Amesalia na kumbukumbu ya unyama anaodai kutendewa na babake mzazi mwaka 2008, wakati huo akiwa na umri wa miaka 12 pekee. Kulingana naye, hakutaraji babake angembaka na kumpachika mimba na kisha kumlazimisha kuitoa. Ingawa alipata nafasi ya kuendelea na masomo yake na kufanya mtihani wa darasa la 8 mwaka uliopita, kinachomkera zaidi ni kwamba babake amekataa kugharamia mahitaji yake ya kumwezesha kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya bweni.
Baba akaja na mama wanataka kuniforce ati nirudi kwao, ati nirudi kwa mikono yao. Sasa mi nikahepa, sikutaka hata nirudi huko sababu wangeendelea tu hiyo tabia yao hawangeacha.
Kulingana naye, babake amemwandalia mezani masharti akimshurutisha kurejea nyumbani na kuishi naye iwapo anataka kuendelea na masomo yake.
Alafu kesi yenyewe namba ni
Ni hatua ambayo imesalia kumpa majonzi, akihofia kuwa huenda babake ana njama fiche.
10 kotini.
Hayakomei hapo, kwani anadai kesi aliyowasilisha katika mahakama ya Bungoma dhidi ya babake bado haijasikilizwa hadi sasa, na kwamba mamake mzazi amesalia kupuuzilia mbali yote anayosema kuhusu babake.
Faili zimepotea, mwisho walienda kuattend ilikuwa ni mwezi 2009. Tunashangaa ni kwa nini kesi ichukue muda mrefu na mashahidi wote wametoa ushahidi mpaka daktari.
Kwa sasa amesalia na matumaini kuwa wahisani wataingilia kati na kumwezesha kufanikisha ndoto yake. Akisubiri hayo, shirika la Muungano Family Empowerment limetoa mwito kwa maafisa wa polisi kumtia mbaroni babake msichana huyu na kuhakikisha kuwa anapewa haki anayostahiki. Zubeida Kananu, KTN Leo.